Hili ni jambo serious kidogo. Tunapoongelea BASATA tunaiongelea serikali. Tunapoongelea wananchi tunaongelea Tanzania. Tunapoiongelea BASATA tunaongelea serikali. Tunaongelea wawakilishi wa serikali. Tunapoongelea wananchi tunaiongelea Tanzania. So this is a very serious matter. Mimi Coy Mzungu, labda niwatajie jina langu ambalo kidogo mama yangu alinipa. Mimi Conrad Kennedy Coy, ambao ndo BASATA wanalitambua kama serikali na vitambulisho. Coy Mzungu wanalitambua kama msanii. Ninao mzigo mkubwa sana na bado naufanyia kazi wa kudefine comedy Tanzania. Na bila kupepesa macho mmeiona hiyo. Nimeweza kufanya comedy imekuwa na value tofauti. Leo naongelea vijana sio chini ya 50 wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambao wanakula, wanatunza familia, wengine wanatuvimbia hadi kwenye mitandao kupitia comedy ambayo mimi ndo nimeitengenezea value. Sasa sipo hapa kubrag kwamba nimetengeneza value, ila niko hapa kuwaambia kwamba let's be patient, tuwe wavumilivu. Wengine tupo huku tuna define hii industry. Ngoja nikwambie, leo tunapoongelea mziki kuwa na tuzo, turudi nyuma kidogo. Mziki wa Tanzania mpaka tunapoongelea habari ya Prince Dully Sykes kutokuwa na tuzo yoyote, ni kwamba Prince Dully Sykes akiwa wa moto, Tanzania ilikuwa haina tuzo yoyote hata ya mziki. Maana yake tumekuwa kutoka kwenye mziki wenyewe au kuwa na tuzo mpaka umefika sehemu zimefanyika tuzo kubwa sana mpaka zimetambulisha wanamziki wakubwa sana, na baadaye kukatokea mkanganyiko, tuzo zikafa, na sasa hivi zimerudi tuzo upya. Kwa hiyo hata zikiwa zinarudi, zimerudi kwa mantiki ya kwamba mziki ulishaji establish, mziki unaongeleka. Yani mziki sio kitu ambacho tunakitafutia platform, ila comedy tumeitafutia platform. Tumshukuruni Mungu sana, mapokeo ni makubwa sana, lakini bado tupo kwenye hatua nzuri sana za kudefine comedy Tanzania. Namaanisha nini? Kuna wakati tunakuja hapo mbele hatutakuwa na choice yoyote zaidi ya kuwa na tuzo, kwa sababu kwanza tutakuwa tumetengeneza wachekeshaji wa kutosha, pili tumetengeneza hata wale ambao tukitengeneza tuzo watapiga kura. Yani tutakuwa tumetengeneza audience inayopenda comedy kama separate entity. Kwa sababu hiyo basi hatuna haraka yote ya kudemand tu kuwepo kwenye tuzo hapa sasa hivi, kwa sababu sasa hivi zikiwepo tuzo, kwanza kuna lawama zitakuwa kubwa hata kuliko za muziki, kwa sababu kwanza hatuja define industry yetu, tuzo zenyewe zinatakiwa zitolewe katika kategori zipi. Ni mimi tu hapa Coy sasa hivi naweza nikakudefinia kuna comedians wa aina tofauti, kwamba kuna stand up comedian, kuna Vines ambao wanafanya hizi script za kwa nani, kuna wanaofanya sitcom, kuna wanaofanya nini. Hivi vitu vyote, hizi details zote ni Coy Mzungu hapa anaweza akazidefine. Lakini Tanzania ukienda mtaani hapo, mtu atakwambia tu ni mchekeshaji. Kwa hata tuzo zikitengenezwa akasema tutengeneze tuweke mchekeshaji bora. Hivi utaweka mchekeshaji bora utaacha kumpa Joti? Ila ukimpa Joti, relax. Ukimpa Joti atatokea stand up comedian atakwambia, mimi mbona sasa hivi ndo nafanya vizuri, anapewaje Joti? Unanielewa? Lakini wapo kwenye dunia mbili tofauti. Wote ni wachekeshaji, lakini ni sawa sana tuzo ya hip hop akapewe R&B. Sasa mziki ulishadefine hivyo, ndio maana hata BASATA wanapokuja kutoa tuzo hawatoi tuzo generally. Mwanamuziki bora, pup, mwanamuziki bora katika hip hop, mwanamuziki bora katika R&B, mwanamuziki bora katika zuku. Ndivyo itavyokuja kwenye stand up comedy, na hii inachukua muda kidogo, lakini tumshukuru Mungu at least Tanzania sasa hivi tunasema hawa wachekeshaji wa jukwani. Sisi tumeanza kuuza tiketi, mimi nimeanza kuuza tiketi kwenye foleni na waconvince watu kwamba hii hapa ni tiketi ya stand up comedy. Unapokuja pale unalipa, unakaa, unacheka. Mtu anakuuliza, nikishalipa mnanipa na nini? Tunakuchekesha. Yaani ndio kazi tunataka kufanya sisi, tunakuchekesha. Mungu mkubwa, sasa hivi kuna watu wanatafuta tiketi wenyewe kwa sababu wameshaanza kudefine sasa, okay, hawa ni wachekeshaji ambao nikifika pale watanichekesha. Kuna watu walikuwa wanakuja kwenye show, anakaa, tunamaliza show ndio anauliza hao wa stand up wanakuja saa ngapi? Bro, tumeshamaliza. Tumeshamaliza. Kwa maana mantiki yake ni nini? Watu walikuwa hawajui hata stand up comedy ni nini.
Kwa tumeweza kudefine kwa level fulani, kwa level fulani. Kesho tarehe 14 Kipotoshi anafanya stand up comedy special. Sasa ndio tunaenda huko ambako huko tunamaanisha tunakuita nini? Ni kama vile msanii anavyotoa albamu. Leo ukimwambia Mtanzania kuna comedy special anafanya Kipotoshi, atakwambia watakuwa wangapi? Ni Kipotoshi. Ni Kipotoshi. Unamwambia atachekesha Kipotoshi. Yaani peke yake tu. Haji hata na wengine wawili watatu. Kipotoshi. Hii ni mantiki ya kwamba tuna define hii industry. Kesho kesho kutwa tukisema mchekeshaji fulani anafanya stand up comedy special, watu wanajua kabisa tunaenda kumsikiliza fulani, ambao wataenda kumenjoy kwa muda mrefu, kwa sababu hizi platforms zinatoa dakika 5 10. Mtu kama niseme leo unataka kumsikiliza TX Dula, dakika 10 5 zitakuwa kama tumekupunja, eh? Lakini leo akisema anafanya comedy special, ni kama msanii sasa anakuwa anaamua sasa, okay, sasa hivi nataka niwape album ya nyimbo 15, nyimbo 10, nyimbo 20. Hivi ndio vitu ambavyo kwenye comedy huku tunavidefine, lakini vinafika muda. Kwa kujibu swali lako tu, unaona sasa serikali ina support juhudi za wananchi. Serikali kwa sehemu kubwa sana, ili tusiweze kuwa watu wa lawama, inabidi tuwe na vitu ambavyo tunavipeleka serikalini. Kwa mfano, leo mimi nikienda BASATA kuomba kwamba stand up comedy iingizwe kwenye tuzo, wao wenyewe BASATA kuna vitu ambavyo wataviangalia kama BASATA, lakini mimi pia ninaenda kuomba na vitu ambavyo natakiwa niviangalie kabla sijaenda kuiomba BASATA. Sasa point kubwa hapa ni nini? Sio kuiomba tu BASATA. Mimi nikiangalia kwa mtazamo mkubwa, kwa mapana kabisa, maslahi ya wachekeshaji na mimi mwenyewe, je, tunastahili kuwa na tuzo za wachekeshaji sasa hivi? Yaani hilo tu ndo swali ambalo nilitakiwa kujiuliza kabla sijaenda BASATA. Na hilo swali mimi linanipa hivi, bado tunatakiwa tu define kwanza industry yetu ya comedy ikoje. Yaani leo ninapokuambia mchekeshaji wa stand up comedy hata akiingia kwenye tuzo, twende Mbeya. Ah, Mbeya tena sasa hivi pamechangamka. Twende Sumbawanga. Sumbawanga sawa? Tafuta watu 500 waulize kuhusu stand up comedy. Na ni wananchi wa Tanzania ambao wana haki sawa kabisa kama wananchi wengine wa kupiga kura, kuchagua mtu wanaompenda. Lakini stand up comedy haijafika huko hivyo. Stand up comedy ipo da hapa. Tumeenda sana Mwanza, tumeenda sana Dodoma ambako huko ndo Jaden Home Store ipo. Yaani sehemu kama hizi zimeendelea kidogo, zimepata audience fulani ya stand up comedy. Kwa kabla hatujakimbilia kuwaza tuzo, ndo jibu langu kubwa. To define industry yetu, tukuze kwanza kiwanda chetu cha ucheshi. Kiwe na vigezo vikubwa sana vya kuwa kuwepo kwenye tuzo. Kwa sababu sasa hivi nimekuuliza swali. Ukiandaa tuzo general, ndio maana nikwambia utaishia kumpa Joti tu. Sababu Joti ni mtu ambaye amekuwepo kwenye TV miaka mingi sana. Ni mtu maarufu sana. Sasa Joti amefanya kwa muda mrefu kiasi ya kwamba leo huwezi kuandaa tuzo ukamnyima. Lakini je, tunapoandaa hizi tuzo kwa ujumla, tukawajumlisha wachekeshaji wengine wote, ni nani tunampa, nani tunamwacha? Bado tutaweza to create hiyo competition kwanza, kuwepo na platform za stand up comedy hata 20, mikoa tofauti tofauti. Sijui unanielewa? Leo tunapoziingiza kwenye tuzo tunasema kabisa okay, hata tunatoa katika tuzo tuandike category moja iandikwe stand up comedy platform bora ya mwaka. Yaani tuachane tuna mchekeshaji bora wa mwaka, tuwe na stand up comedy platform bora ya mwaka ambayo inawezekana. Lakini mimi naona kama time tusirush. Bado tupo kwenye kudefine industry yetu, tunajenga kiwanda cha stand up comedy na comedy kwa ujumla. Kuna muda tukifika tutaingia kwenye tuzo, tutafanya vitu vingi.